Unapokuwa una pesa nyumbani utoki, pesa zako zikiisha nini nini nini. Mwaka 70. Unapokuwa una pesa nyumbani utoki, mwisho wa mwezi unapofika nyumbani uonekani.
We.
Ndiyo bwana.
Naona na furaha kabla ya jambo halijakamilika.
Si uhakika. Unajua ukishakuwa na uhakika wa hela.
Ah, wabongo nyie.
Ndiyo bwana. Sasa kijana, vipi chumba umeshakiona?
Chumba mimi nimekiona kiukweli kiko vizuri, kinanifaa.
Sawa sawa, basi haina haja kwa sababu umeshakiona. Hapa tupotezi muda. Sheria nadhani mnazijua. Sasa kwa sababu chumba umeshakiona, unatakiwa mimi unipe bakola hizi tatu. Kodi ya mwezi mmoja unipe mimi, alafu ninyi mtakanya mtadiscuss, mtamalizana wenyewe. Nipe kabisa ni hela yangu niende.
Hiyo ndo sheria.
Sheria bwana.
Sheria.
Bakshish.
Sielewa vizuri ni mimi au ni baba mwenye nyumba?
Wewe sheria ndio inavyozungumza wewe.
Sasa sielewa hapo kitu gani tena babangu?
Mimi natoaje tena natoaje?
Kodi ya mwezi mmoja unatakiwa unipe mimi. Kwani si sheria? Wewe hujawahi kupanga? Kama kodi ni shilingi 30,000, kodi ya mwezi mmoja utakuwa unipe mimi. Kama ikiwa ni 100,000 utakuwa unipe mimi. Kwa hiyo ni sheria.
Ndo sheria.
Haya sawa, lakini hii sheria mbona ilishabadilika muda mrefu?
Sheria.
Serikali ilitoa tamko kwamba sisi hatuhusiki tena na nyinyi. Anayehusika na nyinyi ni baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba.
Ah, we.
Sasa mwenye nyumba baba, hii nyumba ni ya serikali. Hii nyumba ni ya huyu baba.
Hapana, hii nyumba ya kwangu.
Sasa ana sheria zake na sisi pia tuna sheria zetu.
Na
Ili jambo mbona liko kisheria? Na mpaka bungeni limepitishwa.
Sawa, yuko sawa, huyu yuko sawa, lakini sio mimi, serikali ndio
Serikali gani baba wewe?
ngoja kwanza. Wewe ndugu yangu ndo mara ya kwanza kupanga.
imetoa tamko hilo. Mimi sio mara ya kwanza kupanga, mara nyingi kupanga.
Sasa, oh, si ndio hivyo jamani, swali lipo wazi.
Bwana baba sikia.
Sasa liko wazi, lakini wenye nyumba wengi ndio wanafanya hivi kwamba wao ndio wanahusika na dalali, wala sio mimi.
Sasa baba sikia, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri.
Shakuwa ngumu ta.
Hapa serikali haipo. Usipokuwa makini baba utakosa chumba, utazunguka mpaka kichwa kiote majani. Mpaka kiote majani tena, mpaka miguu yote tende. Kodi ya mwezi unatakiwa unipe mimi shilingi 30,000 tumalizane.
Hapana, haiko hivyo.
Sasa wewe unataka kulipa miezi mingapi kwani? Ndio tata. Unataka kulipa miezi mingapi?
Mimi silishaongea na kila kitu huyu baba nyumba.
Eti baba anataka kulipa miezi mingapi?
Miezi miwili.
Miezi miwili. Ha, toba.
Yaani miezi miwili afu eti mimi nitoe mmoja nikupe wewe, mmoja nibaki na mimi.
Hamna, hamna, hamna.
Hapa hiyo haipo.
Hiyo haiji kabisa hiyo.
Lakini baba mwenye nyumba
Haiji.
At least hata ingekuwa miezi 9.
tayari tulishakubaliana, lakini mimi na wewe
Ndio ushakubaliana lakini kwa kulipa miezi miwili. Ah, it's no nothing. Haipo.
sasa mimi sijatoa tamko, limetolewa kwenye serikali.
Haipo kabisa.
Baba, unataka chumba, utaki chumba?
Mimi sina tatizo. Mimi chumba nakitaka.
Basi toa kodi ya miezi 6. Ili at least hata akitoa kodi ya mwezi mmoja baki na mitano.
Uongo, uongo.
Kidogo anakuwa na nguvu.
Na advantage.
Sasa hii miezi miwili baba, miwili.
Na ndio maana baba mwenye nyumba nimemwambiaje, mimi kwa sasa hivi na miezi miwili.
Ah.
Lakini hii miezi miwili yangu kama itaisha na kabla haijaisha mimi nitamuongezea miezi hata 6 7.
Hii kazi ishakuwa ngumu sasa.
Ndio tulivyokubaliana hivyo baba mwenye nyumba.
Hii kazi ya udalali inatushinda.
Dalali na mtafutaji chumba. Bwana, kazi ishakuwa ngumu.
Kwa hiyo chumba hamna.
Full stop. Chumba hamna. Iwe hivyo.
Basi mimi
Yaani mimi nitoe mwezi mmoja, miezi miwili nitoe mwezi mmoja.
basi tutakuwa tumeshindwana basi, haina shida.
Wewe uliona wapi?
Lakini baba na wewe usiongeze tu hiyo hela baba.
Nenda tu baba, nenda.
Basi mimi nipe hata 10,000.
Lakini
Sasa ndugu yangu unaona chaje hela?
basi chukua 10,000.
10,000 wapi bwana? Mimi nipate 20,000.
Hey, njoo baba, njoo baba, njoo.
Mimi nipate 20 bwana. Jua kazi.
Njoo tujadiliane bwana, swali lishakuwa laini. Sio gumu tena.
Sisifikie huko. Sasa baba sikia, tumesha discuss hapa.
Ndio.
Wewe utatoa hiyo kodi ya miezi miwili, sawa?
Sawa.
Lakini ujitahidi ulipe hata 10,000, hata 5,000.
Hata 5,000 10,000.
Au kama 10,000 huna wewe nipe 5,000, mimi nitakudai 5,000.
Na mimi namuongezea.
Hata kesho nitapitia hapa.
Kitu pole chepesi jamani, mpaka tugombane.
Nitakuwa nakuja.
Basi sawa,
Kama pia 5,000 huna nipe hata 2,000, nitakudai 1,000. Sasa tuende ndani basi tukaandikishane. Unajua hapa nje majirani wanaweza kaona au wanaondai wakaniona.
Lakini tumalize kabisa. Miezi miwili kisha tunaongeza
Haina shida.
haina shida, haina shida, haina shida, haina shida.
tunasaini mkataba miezi 6.
Kwa hiyo baba, ukishalipa miezi miwili jitahidi basi tafuta miezi 6 huko unaendelea.
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo, hakuna tatizo.
Hakuna shida. Twende tukamalizane.
Fanya hivyo. Kazi ya udalali itatushinda. Tulishazoea kodi ya mwezi mmoja. Jamani.